Hey my fans, usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kupata video nyingi na nzuri kila wakati wote zinapokujia. Bonyeza button ya subscribe na bell icon kwa ajili ya kupata notification pale tunapotupia video zetu. Asanteni na utazamaji mwema.
Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, taarifa mliopewa picha ni Married to a Witch. Picha hii inaanzia katika ile ngome kuu, ni ngome ya wachawi. Ni maeneo ambayo ni makao makuu ya wachawi, kwa mwanamke aliyejulikana kama Kibonge Shani Yabo, mamake na msichana aliyejulikana kama Disaster, au ukipenda muite Matatizo. Mwanamke huyu ni tajiri sana, mwenye mamilioni ya pesa, lakini mwanamke huyu Kibonge ni mchawi mkuu, ni mwanga mkuu, anaimiliki tempo, ndiye kiongozi wa ngome kuu ya wachawi wote, sana sana wale wachawi wa kike. Picha hii inaanza katika ule usiku wa manane. Ni kipindi ambacho walikuwa wamejikusanya wachawi, wanakwenda kwenye hafla yao fupi, wanakwenda kucheza ngoma ya kichawi chawi. Ni pale katika tempo kwa malikia wao mkuu, katika ngome yao kuu, mwanamke Kibonge Shani Yabo. Shani Yabo, kama nilivyokueleza, mwanamke huyu ni mama tajiri sana mwenye uwezo, anamiliki mamilioni ya pesa pamoja na jumba la kifahari, bila kuyasahau magari ndani ya jiji la Lagos. Lakini mwanamke huyu ni mwanga mkuu, ni mchawi, anawateka watu na kuwafanya mateka, anawafunga wanakuwa wafungwa, wanazidi kupata matatizo katika familia zao. Ni katika usiku ule ule, usiku ambao mwanamke huyu Kibonge Shani Yabo alikuwa ameiandaa tafrija akiwa na wachawi wenzie, wachawi wa kike, akiwemo mtoto wake wa kumzaa mwenyewe aliyekwisha mbatiza jina la Disaster. Ni kipindi ambacho ile ngoma ya kichawi chawi ilikuwa imeshaanza katika usiku wa manane, ni maeneo yale yale ya ngome kuu kwa mwanamke Kibonge Shani Yabo. Wanawake hao wachawi kutoka katika sehemu mbalimbali za nchi ya Nigeria wamejikusanya kabisa katika sehemu ya ngome, katika tempo. Kila mmoja ameleta mateka wake. Ni ngoma ya kichawi chawi inaendelea, inayoongozwa na mwanamke Kibonge Shani Yabo, akiwemo mtoto wake wa kumzaa mwenyewe, mtoto Matatizo, ambatiza jina la Disaster.
What a joyous and eventful day!
Anafurahi kabisa kwa furaha walionayo kuendelea kucheza hiyo ngoma.
Remarkable!
Anafurahi kabisa, wanashangilia, mahudhurio yao yamekuwa mazuri kabisa katika tempo pale pale. Lakini kuna kitu ameanza kuhisi, ameshtuka.
Who could be there?
Kuna mgeni ambaye hakualikwa. Kuna harufu ya mgeni ambaye hakualikwa katika hafla hiyo.
I sense the footstep of a stranger to the weird world.
Nasikia kuna harufu ya mgeni ambaye hakualikwa hapa.
Fellow weird monsters of the night.
Najua nyote ni marikia wachawi.
Smell!
Anza kunusa. Nusa, mnieleze nani mgeni huyu aliyetujia katika ngoma yetu bila kualikwa. Na wakawa wachawi wanaanza kunusa. Pale pale linakuja jitu kama tufe limetua kati. Basi huyu hapa.
It is settled.
Nishajua. Ngoja ngoja ngoja.
I adjure you to
Wewe na kuamuru, najua huyu kwamba ni mshirika wangu. Pale pale tufe limebadilika. Alikuwa ni mchawi mwenzao, lakini mchawi wa kiume aliyejulikana kama Abaraka.
good. My,
Sawa, umefuata nini Abaraka?
why have you chosen to disturb my...
Kwa nini umeamua kuingilia ngoma yangu?
Well done, possessors of evil and
Mheshimiwa mtukufu,
I have come to inquire concerning one of my
nimekuja hapa kuomba unisaidie, unibariki, unizidishie nguvu.
empire.
Kuna kiumbe uliye naye hapa umemshika mateka, ni mfungwa.
Wanazidi kucheka wanawake wachawi. Mganga huyu wa kiume Abaraka
Quest that the daughters of Prince Leviathan
najua kwamba una uwezo wa kufanya mambo yote machafu.
world to release him to me.
Nimekuja umwachie huyo mateka
My shrine will blossom,
niweze kuondoka naye, nimmiliki mimi,
leaving me
ili watu waweze kuniamini, nijifanye nimemponya,
upon them invisible
niweze kufanya mambo ya maajabu, niweze kukuletea vitu mbalimbali kama kuku, ng'ombe na mbuzi.
And this be.
Ni nani?
army captain.
Ni askari wa jeshi, ni kapteni wa jeshi.
And then I'll have to replace the prison.
Inabidi sasa ulete mtu mwingine badala yake.
That is exactly my mission here.
Hilo linawezekana kabisa na ndilo limenileta.
As soon as he recovers
Ukikubali kuniachia mtu huyo nikaenda nikamponya mara moja, namleta mtu mwingine ambaye ni mke wake,
life, kill his wife.
mke wake afe badala yake.
Then there will be plenty
Hapo nimefurahi, nimekuelewa Baraka.
to suck.
Anazidi kushangilia wanawake hao wachawi kwa sababu malikia wao Kibonge Shani Yabo amekubali kabisa ombi alilolitoa mganga huyu mchawi ya Baraka. Anamuita Disaster. Disaster ni mtoto wake wa kumzaa mwenyewe.
Come here, my dear.
Njoo hapa mpendwa wangu, kuja hapa matatizo,
My noble queen, take the priest to the prison.
mpeleke huyu mchawi kule katika gereza achague.
Prison. You may follow me.
Unifuate. Msichana huyu matatizo, mtoto wake na mwanamke Kibonge Shani Yabo amemwita Baraka ili ampeleke kule kwenye jela, kwenye zizi walikofungiwa, ili Baraka aweze kuchagua ni nani. Lakini kumbuka, Baraka aishatoa taarifa kwamba mtu anayemhitaji ni meja wa jeshi. Tunapoachana mambo yanayoendelea ndani ya ngome kuu, makao makuu ya wachawi kwa mganga yule Kibonge Shani Yabo, tunarudi moja kwa moja katika nyumba ya kijana Michael. Michael anafanya biashara katika jiji la Lagos, lakini Michael kumbuka ni mlokole, ameokoka, anasali mara kwa mara.
I thank you for
Siku hii anasali Michael,
glorify you because you are the
anamshukuru Mwenyezi Mungu, anamshukuru Yehova jinsi anavyozidi kumbariki, jinsi anavyozidi kumuongezea neema, mambo yake yanavyozidi kwenda vizuri.
Oh God, I am you were able to pray that the souls that will be established in the
Michael anashukuru, lakini kumbe hana habari kule katika ngome ile ngome ya wachawi kwa Kibonge Shani Yabo alikuwa anarogwa.
thank you like at the beginning and the Jesus.
I am
Kesho yake sasa hivi alikuwa amekwenda kwa mtu ambaye alikuwa amempa tenda, amefika, lakini mtu huyo amemgeuka.
weeks to have mobilized people of the
Mr. Armstrong amemgeuka kabisa Michael kwamba hakutimiza hiyo kazi, lakini Michael anajaribu kujitetea kama ni kwa sababu ya tatizo la umeme.
Sir,
everywhere was hot. No standby generating plant.
Ingebidi utumie standby generator. Huwezi kuniambia tatizo la umeme.
planning this men's year program.
Sijui nifanye wakati unaelewa matatizo ya shirika letu la umeme Mr. Armstrong.
If there's anything, I did put in my...
Kulikuwa hakuna umeme kabisa mji mzima.
Enough.
Siwezi kukuelewa.
Michael, I am highly disappointed in you.
Yaani sikuelewi kabisa Michael. Na ikiwezekana sitaki tuendelee kufanya tenda mimi na wewe.
I beg to take leave of you.
Basi fanya vyovyote unavyotaka. Michael amechukia kutokana na yale maneno aliyozungumza Mr. Armstrong. Ametoka ndani ya ofisi ya Armstrong amechukia.
Waiting for the time of getting
Anasema peke yake Michael, mambo yameanza kumbadilikia. Kumbe kipindi kile kile anachotaka kuingia ndani ya gari, alikuwa anakuja msichana mmoja ambaye alikuwa anachumbiwa na Michael. Msichana huyu naye alikuwa ni mlokole.
Brother Michael!
Kama ni Michael,
You look worn out.
mbona unaonekana umechukia?
does not appreciate your efforts.
Unataka nini?
Pray and take it easy, provided God appreciates you. Eh? Is anything the matter?
Kuna tatizo gani? Kwa nini usiniambie mimi si mchumba wako?
Okay, please, could you drop
Tafadhali basi unipe lift basi kama hutaki kusikiliza mambo yangu. Kwambia gari limejaa.
you in the car?
Sasa mbona umebadilika Michael?
Give me a break. What is wrong with
Na uniache nasema gari limejaa.
Marry.
Tamani, mimi ni mchumba wako, ni mlokole mwenzio. Amejaribu kujitetea Alice, lakini amekataa kata kata. Ilikuwa ni majira ya jioni, kipindi ambacho Michael alishatoka katika shughuli zake, alikuwa nyumbani amekaa. Amesikia Na kengele inalia mlangoni, amemuita mtumishi msichana ndani ya nyumba ikaite na kwenda kufungua. Fungua, kumbe alikuwa anakuja rafiki yake Mr.
Problem.
James. Vipi, mbona unaonekana una mawazo?
How was your trip from Holland?
Well, it was quite fine and fruitful.
Hamna tatizo, nilikwenda vizuri na kurudi salama.
You offering me a seat?
This is more like your house.
Hebu ukae, ukae, nina mambo mengi. Mr. James amekaa.
Men's week was a mess.
Nimesikia umekosana na yule Mr. Armstrong.
I was told it was
Nimeambiwa kwamba ulikataa kufanya kazi yake ukasingizia tatizo la umeme.
I don't blame you.
Aha, kumbe sio kosa lako.
I want peace in my...
James, tafadhali usiniingilie.
Come here and rob me of that.
Unakuja hapa unanieleza mambo ya kipuuzi puuzi, sitaki kusikia.
Michael, what's wrong with you?
Una tatizo gani? Kaite, hebu niletee viatu vyangu, alafu mfungulie mlango mtu huyo aondoke.
Pick my shoes and...
James ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu kabisa na bwana Michael, walokole wote wanasali katika kanisa moja, amemshangaa alivyompokea Michael na akamwamuru kwamba atoke. James ametoka amesononeka, lakini hana jinsi. Kaite kamfungulia mlango aweze kutoka nje. Mambo yanazidi kumbadilikia Michael, lakini kutokana na ule uchawi unaofanywa na mama yake. Ni siku nyingine sasa hivi Michael alikuwa amejiwa na rafiki zake wawili, ni Mr.
Sit down.
Dave
You know, I was just going to call you guys.
akiwa na rafiki yake mwingine Mr. Richard.
But it's been a long time we saw, so
Hatujaonana siku nyingi, tumeamua tuje tukujulie hali.
But you don't busy time.
then you find.
Jua shughuli ni nyingi siku hizi.
Oh. Anyway, what do I offer you guys?
Sasa mtakunywa nini?
You know me now. I have Coke.
Mnajua na Fanta na Coke. Wanacheka kina Dave.
No, what is that for?
Mbona mnacheka?
Tell you how odd you are.
You mean a guy like
Unatuambia una soda na Coca. Fanta na Coca ndo tunywe sisi wanaume wazima.
I know it's just joking.
Natania.
Get me stoot, big one, and okay, cognac.
Mimi niletee konyagi.
I don't take those things, you know now.
Najua mimi situmii mambo ya konyagi. Mimi nimeokoka.
Me.
Mickey Jawa.
That's me.
Mickey Fanta.
Michael, yaani umerudi kuwa mtu wa Fanta na Coca.
The mood to drink, we have to.
Tumekuja hapa kukutembelea na tuambia utupe Fanta na Coca.
Anyway,
Tupe juisi.
You guys just came here to drink cognac and go out.
Yaani mlikuja hapa mnywe konyagi alafu muondoke. Dave kama rafiki wa karibu kabisa na Mr. Michael akiwa na rafiki yake Richard wanaamua kuondoka. Sisi tunywe Fanta. Tunatuambia utupe Coca-Cola. Mnaondoka eh. Sasa hivi tunarudi nyumbani kwa Meja Abankole. Meja Abankole, askari huyu wa jeshi, hali yake imebadilika ghafla, lakini kumbuka yule mganga mchawi Abaraka alikwenda kuomba kwamba aachiwe mtu huyu aweze kumshughulikia, kitendo hicho kiweze kumsaidia. Hali alionayo ni mbaya kabisa Meja Abankole. Abankole anatapika damu. Mke wake mpendwa maskini Cecilia anajaribu kumpa huduma ya kwanza, lakini anaamini kabisa kwamba mganga wao anaowasaidia mara kwa mara ni Abaraka. Kipindi kile kile Abaraka ameshatoka kule katika ngome kuu, makao makuu ya wachawi kwa mwanamke kibonge Shani Yabo. Anakuja, yuko nje ya nyumba ya Meja Abankole. Meja Abankole ndani ya nyumba kwa mahututi kabisa, lakini Abaraka na siku mbili amekwenda kule katika ngome kuu ya wachawi, amemwomba mwanamke kibonge Shani Yabo kwamba amwachie asimuue Abankole ili yeye hajajifanya amemtibu, azidi kujizolea ule umaarufu. Nje ya nyumba ya Meja Abankole anaingia mganga huyu mchawi ya Baraka, anamkuta mwanamke Cecilia. Alishahidi kabisa kwamba yeye ana uwezo kuweza kumsaidia Meja Abankole. Meja Abankole kaishapelekwa katika hospitali za aina mbalimbali. Baba, umekuja, karibu. Tafadhali njoo haraka tena, umekuja kwenye muda mwafaka. Mganga huyu wa Baraka kwa staili yake anayejua mwenyewe, kinyume nyume, kimatako matako, anaingia ndani ya nyumba ya Meja. Meja yuko mahututi, anatapika damu. Baada ya kufika mganga huyu mchawi ya Baraka anaanza kufanya vitu vyake, anakitumia kinyambolelo.
Mambo aliyoelekezwa na yule kibonge Shani Yabo, alikia mkuu katika ngome kuu ya wachawi, anamwekea dawa za kienyeji mwanamke Cecilia, mke wake na Meja Bankole, anashuhudia. Tazidi kufanya vitu vyake mganga huyu mchawi ya Baraka.
By this time tomorrow,
Sasa kufikia kesho saa kama hizi atakuwa amejitambua.
woman,
Nishakwambia nimemaliza kazi yangu, naondoka. Mganga huyu mchawi ya Baraka ana uhakika kabisa kwamba amemponya Meja Bankole. Sasa hivi ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tunarudi kwa kijana yule yule Michael ambaye alikuwa ni mlokole wa siku za nyuma, anasali sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi alikuwa ameamua, ameondoka na gari lake la kifahari, anaelekea kule kwao kijijini alikozaliwa, ni katika kijiji cha Kaduna. Kijiji cha Kaduna kiko jirani kabisa na ule mto wa Kaduna. Anaendesha gari lake kijana Michael, aweka mziki mzuri, anaelekea kwao kijijini Kaduna. Anazidi kusonga, amekaribia kabisa nyumbani kwao alikozaliwa. Nia na lengo lake anakwenda kumjulia hali baba yake mzazi mzee Agoni Amosi pamoja na mama yake mzazi mwanamke mama Michael. Mama Michael ndiye alimuona kwanza.
Who is this?
Nani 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 nani, tumepata mgeni. Mama ni Henry na Eileen. Njooni kaka yenu amekuja. Mwanamke huyu mama Michael anampokea. Anakuja Henry kama mdogo wake na Michael. Anampokea Michael kwa furaha zote, akiwemo na vile vile baba mwenye nyumba mzee Agoni Amosi. Anakuja vile vile Eileen. Sasa huyu naye ni mdogo wake na Michael. Anamkaribisha ndani Michael. Michael alikuwa na kipindi kirefu hajaenda kutembea kule kwao Kaduna. Ilikuwa ni kesho yake sasa hivi majira ya jioni. Mzee Agoni Amosi kama babake na Michael alikuwa amewaweka, amewakalisha wote wana familia.
My Uncle Edet,
Nimemwita huyu babako Lebert
to hear what I have to say.
ili wasikie nalotaka kukueleza mbele ya mama yako.
In fact, you are now 32 years old
Sasa hivi una miaka 32, uko tayari, unapaswa kuoa.
for marriage.
Your father married when he was only 20
Sasa hivi alikuwa anaingilia baba mdogo mzee Lebert.
by then. That is why they have you.
Ndiyo maana tunakushauri uoe.
Looking,
Babaka alioa akiwa na miaka 25 tu.
even your late elder sister.
Hata dada yako sister
Michael, I know you want us to carry your grandchild.
tajua kabisa kwamba tunapenda na sisi tupate wajukuu. Alikuwa anaingilia mke wake mzee Lambert, mwanamke Blandina.
I want to thank you all for your concern.
Nawashukuru kwa ushauri wenu mlionipa.
I want to promise you,
Nataka niwaahidi
I'll think seriously about
Yes.
nitafikiria kwenye swala hilo la kuoa.
Lest I forget, what about that again, sister?
Kabla sijasahau, kuna yule msichana uliyeniambia kwamba ni mlokole anaitwa Alice.
it.
Say something about her.
You mean Mercy?
Yes, Mercy.
Mama, forget Mercy.
Ah, unamsema Mese.
But from the bondage of born
Ah, mimi niliachana na mambo ya ulokole mama.
again.
Siku hizi nimeachana kabisa na mambo ya ulokole, simuoni tena Mese.
You are now more than born again.
Sasa hivi alikuwa anaingilia yule mwanamke Blandina, mke wake na mzee Labati.
Don't even know the difference between born.
Kumbe mwanamke huyu mke wa babake mdogo mzee Labati alikuwa naye ni mchawi. Yumo katika kile kikosi cha wale wanawake wachawi wanaokutana katika ngome kuu ya yule mganga Kibonge Shani Yabo.
This cover.
Baada ya kusikiliza habari hizo, sasa mwanamke yule Blandina usiku alikuwa amekwenda katika ngome makao makuu ya wachawi, naanza kujieleza mbele ya mwanamke yule Kibonge, kiongozi wao Shani Yabo.
Bandila.
Amekuja mtoto wa shemeji yangu anaitwa Michael,
Yes, you have.
aliomba ashushiwe nguvu za kichawi, amepewa mwanamke yule Blandina. Pia na lengo lake anataka kumvurugia kabisa maisha kijana Michael.
Yes, noble queen. Get ready to set.
Iweke tayari utusaidie,
Lady,
lete ukuti wa mgomba, weka katikati hapa.
your nephew now.
Msichana huyu matatizo au disaster Ametuma mama yake, ametimiza. Wanataka wamuite kutumia nguvu za kichawi, amuite Michael. Kumbuka mambo haya yanafanywa na mwanamke Blandina, anaitwa Michael aje kichawi chawi. Ajabu ajabu, Michael ametua katikati kabisa ya kundi la kina mama hawa wachawi. Anaanza kuwangwa wangwa. Michael yuko kwake kule nyumbani amelala, kumbe kiwiliwili chake kimeshafikishwa kule katika ngome kuu. Aliyeomba ambaye afanyike ni mwanamke Blandina, mke wa mzee Labati. Sasa hivi tunarudi kwa yule Meja Abankole aliyekuwa ameugua kipindi kirefu, anatapika damu, lakini kutokana na uwezo wa yule mganga mchawi ya Baraka alikuwa amejisikia sasa amepona. Alikuwa ameamua kufanya tafrija, amewaita ndugu jamaa na marafiki wale wanywe washerekee.
Major Bankole has something
Bankole ana neno la kutueleza, na ndiyo maana ametuita hapa tule tunywe,
to tell us what he has for us.
tumpe ruksa aweze kutueleza kwa nini amefanya tafrija hii. Watu wote hawa waalikwa wamesimama, wanataka kumsikiliza Meja Obankole.
Please sit down, please.
Tafadhali naomba nyote mkae.
Really happy to be alive.
Namshukuru Mwenyezi Mungu
My case,
na ninashangaa kuona mimi niko hai.
hopelessness. I
Tatizo langu lilikuwa ni kubwa kabisa.
took ill, and within 2 months,
Niliugua kipindi cha miezi miwili.
anything. I
Wengi wenu mlishuhudia, mlikuwa mashahidi.
easily exhausted and tired,
Nikazunguka mahospitali mbalimbali, nikapimwa vipimo vya aina mbalimbali.
really worried. They took me round all the prayer houses.
Ikabidi hata mke wangu anipeleke kwa wahubiri, nipeleke kwa manabii, nipeleke kwa wachungaji wajaribu kuniombea, lakini ilishindikana.
The situation was death,
Kwa kweli nilikuwa mtu wa kufa.
death. But my friend,
Lakini kuna rafiki yangu mmoja alikuja akanielekeza, akanambia kabisa kwamba niachane na mambo ya wachungaji, niachane na mambo ya walokole, niachane na mambo ya manabii.
so the one doctor
Akanipeleka kwa mganga mmoja wa jadi.
who was haggard,
Huyo kwa kweli nilipofika kwake niliona jengo lake linatisha, jengo la hali ya chini kabisa,
yes, very powerful man.
lakini ni mtu ana nguvu za ajabu.
He first saw me
Aliponiona tu
back on a spiritual journey.
alianza kufanya shughuli zake, akanambia anakwenda safari.
I just want to thank God.
Alikokwenda sijui alikwenda wapi, lakini baada ya muda alirudi.
I am healed. Healed, and I want to thank God
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru vile vile mke wangu Cecilia.
for her strength. She has
Cecilia alitumia nguvu zake nyingi, akawa mvumilivu.
2 years, 2 years of torture.
Miaka miwili amenivumilia, ninaumwa.
I want to thank God for her life.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tena namwombea maisha marefu mke wangu.
You all.
Nawakaribisha nyote tule tunywe. Lakini niliokoka kiajabu ajabu. Ni baada ya kuyazungumza yale, anamsifu yule mganga Abaraka kwamba Abaraka ndiye aliyenusuru maisha yake. Ni siku chache tangu alipokuwa amepona amefanya hiyo tafrija, ni kipindi ambacho mke wake mpendwa Cecilia alikuwa kwa nje anafanya usafi.
Will be
Kumbuka mganga yule Abaraka kule katika ngome kuu ya wachawi kwa mwanamke kibonge Shani Yabo alisema kwamba atakapokuwa amemponya Meja Obankole atatoa kafara jingine badala yake. Ndege alikuwa anamwangalia mwanamke yule anayezidi kufagia. Ndege alivyoruka tu, mwanamke yule alianza kusikia matatizo. Amepigwa kitu kama skadi. Yule ndege amekuja kama amemshambulia. Ameanguka chini, mwanamke Cecilia anapiga kelele. Yule ndege ametoweka. Pale pale Meja Abankole, askari huyu wa jeshi amekuja. Anaanza kumuita Cecilia. Kumbe kule katika ile ngome kuu ya wachawi ameshapata taarifa kwamba badala ya Meja Abankole sasa hivi wanaletewa mwili wa mwanamke Cecilia. Kweli kabisa yule mganga mchawi Abaraka kama alivyoahidi mbele ya mwanamke kibonge Shani Yabo ameleta mwili wa Cecilia.
Right. I shall make all the seat of God.
Nitakuongezea nguvu nyingine kwa sababu unaelekea kwamba unatimiza ahadi zako. Kati kati kabisa wachawi, mganga huyu wa Baraka Anaambiwa amlaze, akilaze kiwiliwili cha mwanamke yule Cecilia aliyekufa kifo cha ghafla kule nyumbani kwa Meja Abankole. Wachawi wanawake hao wanashangilia
Eat her up.
tukipokea kile kiwiliwili cha mwanamke Cecilia, mke wa askari Meja Abankole.
This car.
Sasa hivi tunaporudi kwa kijana Michael yule aliyekuwa mlokole siku za nyuma, lakini sasa hivi ameamua kuachana na mambo ya ulokole.
Is it a condition?
Alikuwa anazungumza na rafiki yake, kumbe kwa bahati nzuri alikuwa anakuja mtu mmoja aliyemfahamu kabisa kwamba walikuwa mara kwa mara wanakutana kanisani. Nataka kumuuliza Michael kwa nini haji kanisani.
I've had enough of you.
Nimechoka na nyinyi.
Out of my life.
Nasema achana na maisha yangu, acha kunifatafata.
Stay out.
There is something
I am warning you.
Ngoja, nimekuja kukuuliza kwa nini huji kanisani.
Brother in the church, I don't listen to
I don't want
Tafadhali sitaki. Kama ni kanisani uende wewe, mimi nasema kwamba kanisani siji. Usiniambie kabisa mambo ya ulokole. Michael ameanza kubadilika. Kumbuka ni mambo yaliyosababishwa na yule mwanamke Blandina, mke wa mzee Lebati, aliyepeleka kiwiliwili chake kule katika ngome kuu kwa mwanamke yule mchawi kibonge Shani Yabo. Sasa hivi tunarudi nyumbani kwa Meja Abankole. Abankole amekataa kabisa kwamba hawezi kupeleka kiwiliwili wala maiti ya mke wake kule mochwale.
I am sure she is not. She's not dead.
Siamini kabisa kwamba mke wangu amekufa. Mke wangu hajafa.
She's not dead.
Rafiki yake anajaribu kumshauri kwamba mwili wa mwanamke Cecilia upelekwe kule katika nyumba ya kuhifadhia maiti.
We can get that.
Lakini Meja Abankole anakataa. Hapana, nitamtuma mganga.
Dead.
Mganga aliyenisaidia.
He will bring her back to life. Don't you? I believe.
Najua akija hapa atamfufua.
Feel a native doctor can bring back a dead.
Unafikiri kuna mganga yeyote anayeweza kumfufua mtu yule?
Me back. He brought me back from the dead.
Tasema yule aliniokoa mimi na mimi nilikuwa tayari kama nimesha kufa. Ana nguvu.
In him. I believe him.
Namwamini, ana uwezo.
She's not dead.
Siwezi, mke wangu hajafa. Meja Abankole amekataa kata kata kabisa kwamba hawezi kupeleka mwili wa mkewe Cecilia moja kwa moja kwenye mochwari.
Tell you she's not
Anaamini kabisa kwamba kifo hiki kina mashaka.
dead. She's not dead.
Anasema hajafa. Nitasubiri mpaka mganga wangu wa baraka aje.
She's not. She's not dead.
Hajafa. Sasa hivi tunarudi nyumbani kwa kijana Michael, ni kipindi ambacho alikuwa amepata wageni. Sasa hivi amefika. Wageni hao wamefika. Nabisha hodi, ametoka kule kijijini Kaduna.
Yes.
Si wengine ni Aileen pamoja na Henry.
From Mr. Mike.
Amekuja kumtembelea kaka yao Michael.
He's our big brother.
Mlinzi anajaribu kuwahoji watu hao wawili waliofika nyumbani kwa Michael.
Are you sure?
Kipindi kile kile alishtukia Michael anakuja na gari. Anageuka. Henry mbio mbio ameshalitambua kwamba ni gari la kaka yake Michael na Aileen vile vile. Michael anashuka kwa furaha zote, anawapokea wadogo zake waliotoka kule katika kijiji cha Kaduna. Mambo ni mazuri kabisa, maisha ya Michael yanazidi kwenda vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu anazidi kumjalia. Amemwomba mlinzi awafungulie wageni wake Aileen pamoja na Henry waingie ndani ya nyumba. Yeye analiwasha gari, naye aliingize moja kwa moja ndani ya nyumba yake Michael. Michael, kumbuka, na siku chache amebadilika.